Ofisini kwake, sikuingia mwenda mimi, nakumbuka nikaishia kwanza nje. Nilivyoishia nje ikafika nakaa. Nimekaa nje, baadaye akawa yuko na wale wazee mule ndani. Mimi na yule jamaa mwingine niko naye nje. Ananiambia tu, tulia. Hapa hela unapata. Hapa hela kama una nia kabisa moyo mmoja usiangalie si nini wala nini wewe, bora uenjoy duniani. Hapa hela ipo, yani hapa wewe uenjoy duniani, wewe kaza nafsi, kaza roho, utakachoambiwa kifanye. Nikamwambia brother, mimi nishangaika sana na hela, mimi nataka hela. Na mimi nikavimbe home, yani nikifika tu kule mimi yani sipati picha. Sipati picha, nitaenda kuwaonyeshaje wale watu kule nyumbani. Hapa hela ipo. Mimi nikatulia, nimetulia, nimewaza. Pakaingia usiku. Wazee wakatoka ndani wakaniambia bwana, tuende kwenye nyumba yetu tunapolala. Tukaenda kuonyeshwa vyumba vyetu. Tukaenda na wazee pale, tunaingia. Siku ya kwanza ikapita, siulizwi. Siku ya pili ikapita, siulizwi. Siku ya tatu ikapita, siulizwi. Ila naonana naye mzee anakuja anatusalimia. Ananiambia, ananishika mikono, ananisalimia, ananivuta pembeni. Relax. Mambo mazuri hataki haraka kijana.
Unaishi tu siku tatu.
Jamani, nakula vizuri, naishi fresh. Mimi na hobi na kimuhemuhe.
Watanifanyia
Wananifanyia lini kazi yangu? Nikawa namuuliza mzee, mzee vipi? Mbona sielewi? Mzee ananiambia, Abedi, tulia, kila kitu kinaenda kwa mipango hapa. Taratibu. Siku kama ya tano hivi mnakumbuka. Saa moja mzee anaagiza ujumbe, mimi peke yangu ndo niende sasa kule. Akaletewa wazee wangu ujumbe, akamwambia sasa Abedi, pita ile njia, kaingia kile pale chumba, kaongea na mzee. Nikaenda kuingia bismillah, bismillah, inaingia mule ndani. Kiukweli niliyoona mule ndani, ni mitihani. Yaani nilipofika mule ndani nakutana na mzee yuko na mke wake mmoja mule ndani. Mke wake yuko uchi. Ehe, amekaa pale kwenye kiti. Afu mke yule mwanamke haongei. Yaani kiufupi hajitambui wala hajijui. Mzee amvaa nguo. Na mimi sikuambiwa nivue, niliambiwa niingie tu. Sasa nilipofika nikamkuta yule mwanamke, nikajua hapa nimekosea chumba, yuko na mke wake. Nikashtuka, nikashindwa kuingia. Akaniambia wewe ingia. Nikaingia, nikakuta binti amekaa pale kwa uchi. Ameganda, yani unajua ni kama nsia fulani tu ameganda. Afu ananiambia huyu ni mke wangu, alikuwa ni bikra. Kwa damu yake mimi ndio inanifanyia mimi kazi sana humu ndani. Na sijawahi kuingilia hata siku hii. Mpaka hapo alipo, na ukimkuta bado ni mtoto mdogo. Yani kila kitu mtoto, yani mzuri, chuchu kila kitu. Afu yeye anasema ana shida na damu zake za bleed tu. Yani kumuona yuko naye pale kisa ni damu zake za bleed. Sasa nikamuuliza kwa nini hamna siku namwachia anaenda nje? Akasema siku zake zipo za kumwachia anaenda nje, lakini hapa nimemuita hapa kwa sababu nina kazi yangu na wewe. Na hii kazi yako ndio inamhusisha na yeye.
Kwamba ulitakiwa ahusike mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa, bikra.
Na ndio yuko nimemkuta yuko pale na ashawekwa kwenye chungu, damu iko navuja kwenye chungu. Yaani amekaa kwenye kiti hivi, afu chungu kiko chini hapa ya sehemu zake za siri, afu damu iko inadondoka moja moja.
Maana yake tayari ilikuwa kusubirishwa kwako, alikuwa anasubiriwa.
Alikuwa anasubiriwa aingie yeye siku zake. Ndio maana alikuwa anasubirishwa mimi. Niliingia na hofu kubwa. Lakini leo ingine ya ujasiri kasema bana, hebu nitoke kitu kwanza kwenye kichwa changu, niwaze kwanza hela.
Ukapata tu mwenyewe ujasiri.
Mimi mwenyewe nikajikuta nilipata tu ujasiri nikakaa. Mzee akachukua pembe moja hivi na dawa zake pale. Akaniambia wewe shida yako unataka hela eh. Leta mkono wako. Nikampa mkono wangu. Nilipompa mkono wangu akauangalia, akauangalia. Akaniambia ni wewe una nyota nzuri sana. Kipindi hicho nilikuwa na mtoto na watoto wawili, na mtoto nishampata mtoto, nishapata mtoto mmoja.
Mtoto wangu mmoja anaitwa Ndondo wa kike. Ya ujana ndo nishapata mtoto wangu. Akaniambia na mtoto mmoja jina lake anaitwa Ndondo.
Tajia jina ama lilijua.
Yaani yeye mwenyewe ananitajia hivyo vitu sasa.
Baada ya kushika mkono kwa
Baada ya kushika mkono wangu yuko ananiangalia kwenye kipaji la yaani ameshika mkono wangu hivi.
anashika huku anaelezea.
Afu yuko ananielezea sasa maisha yangu.
Yaani kama anasoma kwenye kijana.
Yaani kama vile yuko anasoma, una wazazi wawili, mama yako una wazazi wawili, mama yako anaitwa Rehema, baba yako anaitwa Sefu, una wadogo zako wanne, watatu wanakufuata nyuma kwa mama yako, una wadogo zako 11 kwa upande wa baba yako. Yaani kweli kila kitu anachoniambia na mimi naambia ni kweli. Nabaki nashangaa sasa. Huyu mtu ananiambia hivi, kuna nini?
Na anakuchambua vile vile.
Yaani ananichambua vile vile A to Z, kila kitu ananiambia tena kwa grade, kwa awamu. Kasema hapa hela ipo. Najisema sasa kwenye nafsi yangu hapa natoboa.
Baada ya kuona anakuchambua ndani wako.
Yaani baada ya kusema tu kujua tu ananiambia tu stori zangu, hapa hela ipo. Akaniambia sasa unataka hela za design gani? Nikamwambia mimi nataka hela za design, nataka katunduzi.
Unatilia nia hiyo
Ndio yani ndio akili yangu ndio ilikuwa inanipeleka mimi nataka hela ya hivyo. Kwa sababu kuna mtu wa kwanza aliniambiaga kwanza katunduzi unaweza kuwa katunduzi, kuna katunduzi ya kafara na yenyewe ina kafara. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa. Nikatulia. Nilivyotulia pale akaniambia kuna katunduzi aina tatu. Na hata kuna wataalamu watakuwa wakisikia hii simulizi hii na hizi na hizi nazoziendea hapa, wenyewe tu lazima watajua udogo hii mitihani kwa alipitia. Kuna katunduzi aina tatu. Kuna katunduzi ya kwanza ya kuiagiza tu iende kachukue hela 300,000, 100,000, 200,000.
kila siku.
Yaani kwa siku inachukua 300,000 kushuka chini. Yaani kwa siku hii ndio inanikusanyia hizo hela. Akaniambia kuna katunduzi nyingine inakusanya kuanzia 1,000,000 kwa siku moja. Kuna katunduzi nyingine inaanzia kukusanya 5,000,000. Hiyo ni katunduzi kubwa, inazunguka kwenye maduka ya mabosi wakubwa. Kuna katunduzi nyingine inaingia benki. Hii katunduzi ya benki inatakiwa iweke sehemu chumbani kwako, na hicho chumba kisiingie mtu yoyote.
Hiyo beba mamilioni.
Hiyo inaenda benki. Unaiagiza alafu ni katunduzi. Yaani chumbani mwe unatengeneza kitu kama vile nyau, ni mfumo wa nyau. Unachukua ubumba, unaenda kwa fundi, wanachonga visanamu wale, wanakutengenezea kisanamu cha nyau, unakiweka ndani. Ukishakiweka ndani, unaweka shuka zako, unaweka kila kitu pale, unapanga vitu vyako vyote vya shuka nyeupe, unafunika pale na dawa zako zote unashaziseti mule ndani, unaiagiza sasa, inaenda. Ikishatoka pale, wakati wa kurudi unasikia vile upepo mule ndani, kama vile upepo vitu vinagongana gongana, unajua kabisa hii imerudi, imerudisha hela. Nikamwambia mimi nataka yoyote ile ile, nataka hela. Una roho ngumu mdogo eh. Akasema basi sawa, kunywa hii dawa. Nikapewa dawa ya kunywa. Nakumbuka nilivyokunywa ile dawa nilikuwa matazeze. Yaani sikuwa najielewa tena, akili ikaruka, ila nikawa najua kile anachokifanya nakijua, ila nikawa sina tena uwezo wa kusema eti maamuzi nikikatae au nikikubali.
Kiona
Akawa ananiambia kati ya babako na mamako unampenda nani? Nikamwambia mimi nampenda sana sana mama. Akasema ndo nampenda yeye. Basi sawa, utakaa humu ndani na huyu binti unamwangalia hivyo hivyo, ila haitakiwi ufanye naye kitu chochote kile. Tuko mule mule ndani mule, muangalie huyu binti, alafu mimi nitamrudisha kwenye hali yake ya kawaida huyu binti, uanze kuongea naye. Akasema hiyo kazi ndogo, kuongea naye tu, mimi sinajua ni kuongea naye. Mzee akatuacha mule ndani akatoka. Alipotoka akaondoka zake. Nikabakia mule ndani mimi sasa na yule mke wake. Niko namwangalia sasa, mbona aingie kwenye hali yake? Muda kama dakika 3 hivi ndio binti sasa anashtuka. Anajikuta kwa kwenye ile hali. Kumbe ile hali yeye ashazoea. Ashazoea na anajua kabisa. Akanisalimia mambo, akasema poa, mzima mzima. Unataka hela eh?
Mbona anasemesha hivi? Ndio kunijibu najisema kwa nafsi yangu sasa. Ah, ndo maswali ya hivi na nilikuwa nataka kuulizwa. Akasema mimi nataka hela. Akaniambia ushawahi kulala na mwanamke binti bikra? Akasema kulala na mwanamke bikra. Kasema nikamwambia mwanamke wangu wa kwanza niliozaa naye nimembikiri na mimba ikaingilia eko. Na ndio maana sasa hivi anaitwa, ana mtoto wangu anaitwa Ndondo. Tia hongera bwana. Mimi nataka tuondoke wote. Twende huko unapoishi. Mimi nimekupenda. Nataka unitoe kwenye hili janga humu ndani. Nikamwambia hivi wewe kwa akili zako timamu mimi naweza nikakutoaje humu kweli? Angalia hii ngome ilivyo kwanza. Kwanza ile nafika hadi mlangoni kule geti kuu kule nafika kule. Na kutoaje? Wakati mimi mwenyewe hapa nilipo nawaza nitatoka ama sitotoka. Alafu mimi nakutoaje?
Natoka salama au vipi?
Akaniambia tunatoka kimazingira, tunatoka tu kimazingara. Mimi na kuna dawa najua nishamuibia tunapotea. Nikamwambia acha kunidanganya wewe. Unaona mimi ni mshamba labda ni muongo. Mimi dawa kupotea, wewe dawa kupotea wewe unaitoa wapi dawa kupotea? Afu hizo ni dawa nilikuwa nazisikiaga tu. Yaani nikifika nyumbani nilikuwa nazisikia tu kwenye magazeti. Afu najikuta tena image nazisikia macho yangu naambiwa ati naziona live. Nikasema wewe hiyo unaitoa wapi? Nikatulia. Nikatulia pale muda. Nakuja kushtuka hivi. Yaani aliniambia funga macho. Nikafunga, nakuja kufunga, nafunga macho nafungua. Yaani kile kitendo cha kuchezesha tu macho hivi. Wapo na kufungua, maana nilifunga na kuwafungua hapo haraka haraka. Tunajikuta tuko chumbani, kitanda, godoro, tuko shatoka mule.
Yaani mmetoka mpo sehemu nyingine.
Tuko sehemu nyingine chumbani.
Mazingira tofauti.
Mazingira tofauti na yale. Nikasema sasa kama ni movie hii yenyewe nimekutana nayo sasa nikajipiga kichwani au bado naota.
Nimelala.
Au nimelala. Au bado niko Tanzania niko nikijivuruga hivi siamki, niko vile vile.
Au bado nipo geto kwangu kule.
Akasema sasa leo huku kama sikufa. Bibi anakuja anaanza kuninyonya kunishikashika pale. Nikakumbuka mzee anatoka mwenda anasema kama unaweza kuongea na binti wangu, kama unataka uongee na mke wangu. Nikasema au ni mtego. Mimi nikamkazia yule demu. Nikasema sitaki. Nikamsukuma kwanza, nikamfokea, nikamshiti mpaka nikamshika, kama na yani nikamshika, yani nikapandisha hasira, nikamkamata nataka nimzabue, yani nataka kumpiga kofi, tukarudi kule kule ndani.
Ndani.
Afu akarudi kwenye ile ile yake pale.
Hivi vitu unajua unaweza kama ni hadithi za kufikirika ama ni mapicha picha.
Brother, unajua kuna mtu, ndio maana kuna vitu, kuna mtu nimekwambia mapema. Kuna mtu akawa ananisikiliza akawa anajua kama namuigizia vile. Yaani naongea stories za kumuigizia.
Yaani hapo hapo tu mmehama, hapo hapo mmehama.
Yaani hapo nataka kumpiga kofi hapo, alafu najikuta tuko kule. Tumerudi tena kule kuna chumba cha uganga.
Unachezeshwa kihisia.
Alafu niko na alafu tunamkuta yule mzee yuko pale sasa. Anaambia hivi, una ujasiri umeweza? Hapo sasa kidogo kanijia, kumbe nilikuwa na test hiyo ndo nimeanza. Sasa basi ngoja niwe makini sasa na kile anachoambiwa.
Manake mtego huo kwa maana hiyo basi wanashindwaga wanaume wengi.
Yaani sasa inawezekana wewe ndio hatua ya kwanza unaanza kujaribiwa. Una ujasiri wa kukaa na hela? Kumiliki hela kweli, una ujasiri wa kumiliki hela za vile? Mtihani wa kwanza nikaa nimesave.
Sio mtu mroho.
Usiwe mroho. Na kweli nilitumia ujasiri kweli, nilikuwa na nia na hela. Mimi vile tu kama vile siviachagi bro.
Sio rahisi.
Sio rahisi kuviacha. Yaani kwa mwanamke kijilijali kabisa.
Inakataa.
Mtoto yuko vile kitu chake kifuani saa 6. Ni rahisi, yani ni ngumu. Ila ile siku bana nilitumia ujasiri nikasema acha nitoke kwanza bana.
Ni kama ilitokea ukajiongeza tu kwamba
Yaani ilitokea tu ujasiri ukanivaa tu, niko ananishikashika mimi mwenyewe nishavurugwa, niko namwangalia hapo hisia zinataka kunipanda, nikajikuta ujasiri tu umeniingia, nikajikuta nimemsukuma, nimeweza kumpokea, nikamkamata kama vile nataka kumpiga, tukarudishwa kule na kule yule.
lakini kiuhalisia si kama wewe ni mwema kiasi hicho kwa wanawake.
Yani kiuhalisia bro, mimi sio kama yani mimi nifunga yani yeah, unikuta kwenye sekta hiyo. Sikuachi. Yani nashangaa.
Ilitokea tokea.
Akaniambia haya nenda kwa wazee wako ukale. Nikaenda kule nikarudi kulala. Nikarudi kule.
Yaani maana kama hiyo ndio stage ya kwanza.
Nikarudi, nilivyorudi kule Wazee wananipa hongera. Hongera nini? Kwa mlivyofanya vile sana. Basi tunajua. Kutoka nikala chakula, nikapumzika kwanza, nikalala kwanza, nawaza ni bado niko kwenye ndoto.
Yaani kama kitendo tulichokukataa vile tayari nimepewa hongera.
Asubuhi naamka tu, yule bibi ndo anakuja kuniamsha na kuniambia naitwa. Nikaenda kwenda kuta yule mzee ametembelewa na wazee wenzake pale, wako nakula chakula pale. Nikafika mimi nakaa, kaanza kula. Maliza kula, mzee akaniambia leo usiku tuna kazi. Kazi ya leo hatua inayofuata. Wazee wengine wanipa moyo pale, oh, kijana ataweza huyo. Ataweza. Wako vizuri, sote wazee wamekaa pale ni watu wazee wa ajabu ajabu. Ukiambiwa Kongo bwana ni hatari kule, ile nchi ni hatari kweli ndugu yangu. Asikudanganyi mtu, yani ni hatari kweli kule, ile nchi ni kila kitu kiko pale. Wa kila aina. Nilipomaliza pale nikarudi zangu nikalala zangu. Hatua ya pili usiku wa saa 6. Yaani naamshwa hivi. Niko juu, nimelala juu ya kaburi bro. Yaani nimelala ndani, afu nakuja kuamshwa niko juu ya kaburi.